Nakwambia pale hajaimba ibilisi. We mbishi.
Na kila kitu unajifanya unajua. Pale ameimba ibilisi amenipanda sana ningefanya nini?
Uongo, hajaimba hata hivyo.
Unajifanya unajua bwana wewe.
Umefuta nini hapa?
Jamani, hata salamu za saa hizi.
Si nimekupiga marufuku kuingia humu ndani.
Jamani, mimi ndugu zangu nimekuja kuwaomba msamaha, ndio maana niko hapa sasa hivi. Najua nimewakosea sana tu, lakini naombeni mnisamehe ndugu zangu. Sasa mimi mnategemea mimi nitaishije eh? Mmenisusa wakati tunaishi nyumba moja, hatusemezani kweli jamani. Na mimi ni binadamu jamani, nakosea. Naombeni mnisamehe. Nilifanya hayo yote tu kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu asikae mnyonge, asikae mpweke. Na hivi nilivyoona mwanaume wake haeleweki, nikaamua tu nimsaidie ndugu zangu. Naombeni mnisamehe, shetani tu alinipitia jamani.
Kwa wewe na shetani ni marafiki sana, safari zenu mnapitiana.
Mati shoga yangu, wewe ndo unayenijua vizuri. Nisamehe shoga yangu, ni ibilisi tu alinipitia mwenzio, niligafilika. Na hivi nilivyoona unateseka teseka, manyanya mwenyewe haeleweki, ndio maana nikaona nikusaidie tu kipenzi. Naomba unisamehe. Kumbuka Mati, tumetoka mbali shoga yangu. Mimi unavyonitenga unategemea sasa mwenzio naishije eh?
Yaani kasi bwana, yaani kila siku mtu wa matatizo. Kazi yako unafanya mambo makusudi, alafu unaomba watu msamaha. Hebu niache, siko sawa leo, najisikia vibaya.
Wewe sio wa kusema maneno hayo mamaangu. Hebu basi tumwache ibilisi apite ili tugange yajayo. Nisamehe mamaangu.
Haya yameshaisha.
Asante. Shoga zangu, naombeni mnisamehe jamani. Mati anajua tumetoka wapi, tumepita milima na mabonde, ndio maana hata ameweza kunisamehe.
Haya, tushakusamehe.
Asanteni. Kwa hiyo sasa huyo manyanya alikuja au?
Kwa hiyo umekuleta umbea.
Jamani, mimi si familia, Na ukizingatia nina siku nyingi sijaja hapa, kwa hiyo sijui lolote linaloendelea. Kwa hiyo sio dhambi kuuliza jamani.
Ajaja.
Safi sana. Na asije hivyo hivyo. Kama huyo mtoto tutalea wenyewe shoga yangu. Kwa sababu kama mama mkubwa niko hapa, mama wadogo wako hapa. Kwa hiyo huyo manyanya asikubabaishe. Mwanaume mwenyewe huyo haeleweki, anakuchanganya. Usiumize kichwa mdogo wangu. Na nyie msije mkamruhusu kabisa kumpa nafasi nyingine tena kwenye maisha yenu. Mimi Mungu tu anisamee jamani kwa ule ujinga ambao nilitaka kuleta mwanzo. Ila sasa hivi nipo tayari Mati, bega kwa bega mimi na wewe nitakusaidia kulea mtoto.
Haya, tushakusikia, nenda.
Jamani, mbona kama vile hamjanisamee eh? Nafukuzwa tena.
Si umekuta watu na shughuli zao. Nenda.
Sawa. Bye shoga yangu, nakupenda sana Mati. Jamani, asifanye kazi ngumu huyu.
Huyu dada kama uzeeni ajawa mchawi, sijui.
Chanzo kurudi munachelewa, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Kama unamkubali Bibie Mati na Manyanya na unawakubali ndugu zake Bibie Mati walivyoweza kumtimua Kathe na kuweza kumuona kwamba ni mnafiki, mwaga makopakopa ya upendo na waambie kwamba huyu Kathe sio mtu wanatakiwa wamwangalie kwa uangalifu zaidi. Kathe amezidi kuendeleza unafiki. Kathe amezidi kuwa mtu hatari katika familia za watu, na bado Kathe amezidi kuwa mtu hatari katika maisha ya Manyanya na Mati. Basi Kathe baada ya kutoka tu nyumbani kwa kina Mati na kuleta unafiki usiokuwa na faida na unafiki unaoleta chuki na vinyongo, yeye akaona sasa kwa sababu amemwacha Mati nyumbani kwake, kitu alichoamua kukifanya ni yeye kuweza kurudi huku mpaka kuja Roji kuweza kulipia ili tu aweze kumkamata Manyanya na kuweza kumfanyia vile anavyotaka yeye. Na kwa sababu Kathe ameweza kupata njia ya kuweza kumkamata Manyanya, njia ya kuweza kumtishia Manyanya, vitu vya kuweza kumfanya Manyanya amuogope na kuanza kumnyenyekea, akaona hii ndo fursa ya yeye kuweza kuitumia ili kuweza kufanya mambo yake jinsi anavyojua yeye mwenyewe. Basi leo Kathe aliamua kumuita Manyanya Roji, na alipomuita tu Manyanya akamwambia hivi, Kathe, uliniambia unataka tuongee, lakini hapa si ni Roji. Kathe akamwambia ndio. Sasa Manyanya, wewe ni mme wa mtu, ulitaka tukaongelee wapi? Basi kitu alichoamua kukifanya Manyanya ni kuweza kumwambia Kathe, hiki unachokifanya sidhani kama kiko sawa. Yaani sehemu za kuongelea zipo nyingi tu, kwa nini uje unilete Roji? Kathe akamwambia Manyanya, yani usichokielewa hapo wewe ni nini? Mimi nimekuleta hapa ili uje unipe mapenzi. Sasa wewe unataka nini tena Manyanya? Mbona unazunguka zunguka sana unaleta mambo ya hivyo? Mimi nataka unipe mapenzi, sio vitu ambavyo wewe unataka kuvileta. Manyanya akamwambia, kama ni hicho tu kilichokufanya wewe uje kukaa hapa, basi kwa upande wangu mimi ni hapana. Mimi kukupa mapenzi ni hapana. Basi Mati huku akiwa anaendelea kuuguza tumbo lake na mimba yake akiwa na stress nyingi, lakini Kathe anaendelea kufanya mambo ya kishenzi na mambo yasiyostahiki kabisa. Baada ya kuambiwa vile Manyanya kwamba kama wewe unaona yeye anafaidi, yani Kathe anafaidi au hayupo tayari kufanya hivyo, basi Kathe akamwambia tusilaumiane wala hata usije ukanilaumu kwa nitakachokwenda kukifanya Manyanya. Sasa hivi tena jinsi ya kumwita kaka imeisha. Sasa hivi yeye anatumia ubabe na anatumia njia za kuweza kumtishia Manyanya. Lakini je, Manyanya hiki ataweza kuchomoka? Basi kama unaamini Manyanya atachomoka, mwaga makopakopa hapo, alafu bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, alafu share na watu wengine ili tujumuike tuweze kuwa na familia kubwa na familia yenye upendo. Basi kumfanya Manyanya aweze kupambana na huyu shetani. Yaani Kathe ni zaidi ya shetani. Hata huyu shetani sijui kama anajua kitu gani ambacho Kathe anakifanya. Basi Manyanya akamwambia, kwa hiyo shida yako ni kuongea tu na mimi, si ndio? Kathe akamwambia ndio, mimi nataka tuweze kuongea tu, sitaki kitu kingine, lakini kumbuka kama unataka kuondoka, mimi hapa nimeshaweza kulipia mpaka chumba na nimeshapoteza gharama zangu ili tu nije kukaa na kuongea na wewe. Kwa hiyo wewe kama utaona vizuri basi sawa, naona leo hauko na mudi na hautaweza kunipa mapenzi, basi wewe cha kufanya ingia tu tukaongee. Manyanya akajifikiria sana, akawaza sana katika hili. Sidhani kama Manyanya ataweza kuchomoka katika mtego huu wa Kathe. Wakati Manyanya anawaza na kufikiria na kumwambia Kathe, kwa nini unapenda kunipasua kichwa? Kathe, kwa nini unapenda kuninyanyasa akili yangu? Basi Manyanya akamwambia sawa, kama umeona ni hivyo basi sawa, haya twende huko ndani tukaongee. Basi Manyanya akaingia mpaka ndani. Wakati anaingia Kathe anafurahi na kushangilia. Lakini je, unaamini Manyanya ajanasa katika mtego wa Kathe? Au unaamini nini kitakwenda kumtokea Kathe huko ndani?
Basi wewe twende pamoja mpaka mwisho, uwe na mimi hapa hapa. Lakini sasa leo kuna kitu, leo kuna miujiza, leo kuna tukio linaonyesha la kushangaza. Sasa sijui nani mgonjwa kati ya hawa wawili. Je, mgonjwa ni Mndeme au mgonjwa mume wake huyu dada? Maana bibie hapa yuko na Mndeme, yuko na midfielder Kisheti, na kitu alichoweza kutuaminisha na kutuambia kwamba anamsifia Mndeme kwamba ana show kali. Mndeme amepiga show, show nzito, show ya kutisha, show ya kuogopesha. Basi baada ya tukio sasa, bibie alikuwa anavaa, nadhani wote tunamkumbuka huyu. Huyu ni yule dada alienda kuomba ushauri au kuomba aweze kusaidiwa ndoa yake na mume wake. Alienda kuomba ushauri kwa Mndeme pamoja na Irene. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea hapa hata mimi mwenyewe siwezi kujua, na nashangaa kwamba huyu dada anamwambia Mndeme, wewe ni hatari, wewe ni mtu hatari, sijawahi kuona, yani umetisha. Mndeme alikuwa anacheka na kufurahi sana kwa sababu anapata sifa zake na ameambiwa kwamba yeye ni mtu hatari. Sasa sijui nini kitakuja kutokea, lakini huku wengine wanatuaminisha kwamba Mndeme hana kitu, Mndeme hana maisha. Je, ni kweli Mndeme show hana? Lakini huyu dada anamsifia na kumwambia Mndeme kwamba wewe ni hatari. Hata Mndeme mwenyewe anaendelea kufurahi na kushangilia kwamba kweli ameweza kutisha mpaka amepewa sifa. Basi hapa kuna kitu ameweza kukitenda, au dada anamlamba kichwa na kumwambia kwamba Mndeme hamna kitu, zile ni mbwembwe tu. Tutakuja kupata majibu. Wangapi wanasema kwamba Mndeme ameweza kutisha kiuhalisia? Na je, tunapoangalia sura ya huyu dada, ni kweli Mndeme ametisha au hamna kitu alichoweza kukifanya, kwamba show zake longolongo, show sio za Mkongo? Basi hapa sasa Mndeme alipokuwa anaendelea kusifiwa na kuambiwa, basi Mndeme akamwambia, da, ujue wewe kama kitoto cha shule vile, yani da, hatari. Sasa huyu dada akawa anamwambia Mndeme kwamba muda umeisha, mimi ngoja niondoke. Nadhani hapa sasa niko mwepesi, yani aisee, leo umetisha. Mndeme akamwambia basi ngoja nikupe hata nauli kidogo. Huyu bibie akakataa na kumwambia, kwani mimi ni mwanafunzi? Mimi ni mtoto wa shule, mimi nilichokifata nimeweza kukipata. Yani hapa naondoka mwepesi, sina tatizo lolote lile. Lakini Irene alishawahi kumshauri huyu na kumwambia kwamba atafute mtu wa nje, akirudi nyumbani anakuwa mwepesi. Sasa leo ameweza kuwekwa wepesi akiwa na mme wa Irene. Hapa ndo tunaambiwa sasa adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie, hakuna mwingine. Basi wakati mambo yanaendelea na vuguvugu linaendelea kutanda, Mndeme akiwa bado ndoa yake haijatulia, ndoa yake ina maseke, tena ina mazigazi mengi ya kutosha, mazigazi na mambo ya kuhuzunisha. Basi hapa sasa kitu kilichoweza kutokea ni kwamba bibie alipokuwa anapewa nauli na kuikataa na kumwambia kwamba hapana, usinipe nauli, mimi sio mwanafunzi, mimi ni mtu mzima, najielewa, mimi nilichokifata hapa nimeshakipata, yaani naondoka na wepesi wangu, najua tu hakuna kitu ambacho kitaweza kushindikana huko mbele, wewe tulia tu. Basi bibie akiwa anaondoka yuko mlangoni, Mndeme akaanza kumsifia, da, aisee, yani wewe jinsi ulivyo kama kitoto cha shule vile, da, aisee. Tofauti ya Mndeme na Jordan ni moja tu. Mndeme anapiga watu wazima wenzake, Jordan anapenda vitoto vidogo. Sasa hao watu wawili wana shida na matatizo sana. Inaonekana Mndeme basi akiwa anaendelea kuchekacheka huku akiwa ameondoka yule dada, akampigia simu rafiki yake na kumwambia, leo umenipa chenyewe kaka, yaani nilijua nitazalilika kama nilivyoweza kuzalilika juzi, lakini leo umenipa chenyewe, nimeweza kutisha na kuweza kuogopesha katika mechi yangu. Asante sana kaka. Sasa hiyo unatakiwa uiandike jina iweze kuitwa Mndeme kabisa, yaani wala hata usibadilishe jina, iandike jina ili hata nikimtuma bodaboda aweze kujua kwamba hii ndiyo ya Mndeme. Basi wakati Mndeme anaendelea na harakati zake huku akiwa anaendelea kusumbua, ameweza kujifunika na kuweza kusema, sasa Ngoja niweze kujipumzisha na niweze kulala ili tu nirudi zangu nyumbani kwa mama Chanja, kwa sababu hapa sasa hivi nimeshaweza kumaliza tukio langu na ile niliweza kuipanga, kila kitu kimeweza kutimia na hakuna chochote kinachoweza kutokea. Mndeme tayari alikuwa ameshaweza kufanya mambo yake na tabia yake ambayo anaendelea nayo. Sijui kwamba je, ndoa yake itakuja kuimarika au itakuwaje. Basi kama wewe ni mdau na wewe unaipenda dunia na unaamini dunia ina mafunzo na inaelimisha, bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Basi tukija upande wa huku sasa, Sindi na Amani kilikuwa tayari kimeshaweza kuwaka. Sindi na Amani mambo yamekuwa mazito, tena yamekuwa mazito haswa, kila kitu kimeweza kwenda kombo. Sindi alijua amekuja kwa Amani kupata amani, kumbe amekuja kuyakanyaga. Afadhali ya Mudi hajawahi kumgombeza. Mudi ni pombe na kumuibia, lakini Amani anaonekana na gubu sana. Leo Amani alikuwa ameamka na kitu kingine na kumwambia Sindi, umeweza kupanga tofauti vitu vyangu humu ndani. Naona sasa umeanza kujimilikisha. Naona sasa umeanza kunitawala. Unajiona wewe mwanaume wewe, unajiona baba wewe, unajiona mwanaume humu ndani ni wewe, na wewe ndiye mtoa maamuzi wa mwisho. Sindi, acha nikwambie, hapa ni nyumbani kwangu, tena usije ukajifanyia maamuzi vile unavyotaka. Kitanda kilikuwa kule, wewe umekileta huku. TV ilikuwa pale juu, wewe umeitoa umeileta hapa chini. Kwa nini unataka kujimilikisha vitu vyangu na vikawe vya kwako? Sindi, naomba uweze kujiheshimu, tena uweze kuwa na heshima. Humu ndani inatakiwa tuishi kwa mipaka na tuheshimiane. Sindi akamwambia, basi Amani babangu, mimi nimekosa, naomba uweze kunisamehe katika hili. Tena naomba unisamehe sana, sitaweza kurudia. Aha, Amani akajibu, aha, kwa hiyo wewe umeona neno msamaha ni rahisi sana kwako, unafanya kusudi ili baadaye uje kuomba msamaha, si ndio? Sasa nachokwambia, juzi umechukua pesa yangu, umefanya unavyojua wewe, umeitoa na ukaenda kuificha unakokujua wewe, unanipangia mpaka matumizi, wakati pesa yangu natafuta kwa jasho langu. Hivi unachokitafuta wewe ni nini? Au naona sasa umeshaanza kujimilikisha. Hapa sijakuoa bado. Je, ikitokea nimekuoa, si ndio utafanya kila kitu wewe? Naona sasa hivi unataka tuanze kugawana mali, si ndio? Tageti zako ni kuja kugawana mali na mimi. Yaani hivi vitu vyote vilivyokuwa humu ni vya kwangu mimi. Mimi ndiye mwanaume ninayevitafuta. Wewe unatakiwa ukae mbali na vitu vyangu, tena usijifanyie maamuzi unayoyajua wewe. Nadhani tunaelewana Sindi. Naomba uwe na heshima na adabu. Sindi ameweza kuyakanyaga. Sindi ameweza kuyatimba kwa Amani. Basi wakati Sindi anaendelea kuongea na kumwambia Amani kwamba naomba unisamehe, Amani alibwata sana. Sindi akiwa ameweza kupoza chai na kumwambia, basi chai iko tayari Amani, naomba unywe mme wangu. Amani akamwambia, nini? Chai? Chai yako kunywa mwenyewe, achana na mimi. Tena naomba ufike uwe na mipaka, naomba usinizoee sana Sindi. Sindi ameyakanyaga. Sindi alijua anakuja kupata amani kwa Amani, kumbe amekuja kupata matatizo kwa Amani. Hapa ndipo anapoanza kumkumbuka Mudi. Lakini hii ni nini? Hii itamfanya Sindi aanze kutafuta mchepuko na kuweza kutafuta mwanaume mwingine kwa sababu ya Amani. Yeye alijua Mudi ndiye mwanaume pekee mwenye matatizo. Lakini hii pia inapelekea Mudi kupata maksi zake kwa sababu vituko anavyovifanya Amani ni tofauti na Mudi. Yaani ni afadhali ya Mudi kuliko Amani. Kwa hiyo hapa Sindi ndiye atakayetaka kurudi kwa Amani na atamkumbuka sana Mudi, na wakati anataka kurudi kwa Mudi itakuwa tayari ameweza kuchelewa. Lakini endapo Sindi kama atarudi kwa Mudi na kumpa masharti kwamba nimerudi kwako na nataka uweze kuacha pombe na uwe mwanaume mstaarabu, basi Mudi ana asilimia nyingi sana za kubadilika kuliko hiki anachokifanya. Twende na mimi mpaka mwisho, usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazotoka na wewe uweze kujua sasa baada ya matukio yote haya nini kinakuja kutokea. Twende pamoja, dunia bado ipo na sisi mpaka mwisho.